Wazee wanasema hivi, kama una mke mfupi, mume uwe tayari kuinamisha kichwa na kumnong'oneza jambo. Kama una mke mrefu au mke una mume mfupi na wewe ni mrefu, uwe tayari kuinamisha kichwa na kumnong'oneza jambo. Huu usemi una maana kubwa sana katika maisha ya ndoa. Usiamue mambo kipeke yako peke yako. Jitahidi kumheshimu mwenzako kwa kumshirikisha baadhi ya mambo. Sio baadhi tu, mshirikishe, muongee, mnong'oneze, tunataka tufanye hivi na hivi, unaonaje hivi na hivi na hivi. Maamuzi ya kuamua peke yako peke yako huwa yanamfanya mmoja ajidharau, aone kama vile humthamini na anajiona kama humpendi, unamchukia, yani umeamua tu kujitangaza wewe ndo star, unaamua chochote. Kwa hiyo ndoa inakuwa haina raha, haina amani. Kila mmoja awe tayari kumnong'oneza mwenzake. Mipango yote ambayo mnayo, kaeni chini mpange pamoja. Ndio maana kuna usemi mwingine wazee unaosema mtu aliyefiwa na mke wake akiwa kijana, yaani kama ni kijana alafu mke wako akafa mapema, yaani sasa na tempo imeanguka au kanisa limedondoka, yani watu wanakosa sehemu ya kusali. Kwa hiyo furahi kama una mke wako, furahi kama una mume wako, usimdharau. Shirikianeni, elezaneni mambo, muongee, mjenge familia yenu. Acha kwenda kunong'oneza watu ambao hawahusiki, mnong'oneze. Kila mmoja awe tayari kushuka. Kama mume wako ni mrefu, basi yeye ashuke akunong'oneze, na kama wewe ni mke ni mrefu, shuka nong'oneza mume wako. Hiyo ni lugha ya picha tu, lakini umeshaelewa. Acha kuamua mambo peke yako katika familia. Ongeeni, wasilianeni. Siku njema.